Nataka nikwambie kwamba baada ya kuachwa, alafu ulivyoachwa yule mpenzi wako akaenda akaanza kukutangaza vibaya kwa watu kwamba let's say wewe ndo ulikuwa ni chanzo cha yale mahusiano kuvunjika, au akakutangaza vibaya kwamba ulikuwa utimizi haja fulani kwenye mahusiano, au kwenye tendo la ndoa ulikuwa ni weak, au ulikuwa hutoi huduma kwa mpenzi wako, au kuna jambo ambalo ulikuwa ulifanyi ndio maana akakuacha. Unaposikiliza hayo maneno, wewe usianze kujibizana na wale watu walioleta taarifa. Unachotakiwa kufanya ni kukaa kimya. Unapokaa kimya, ina maana unalinda heshima yako na ya yule mtu aliyokuacha. Siku zote ukimya ni silaha pekee ambayo haitoleta marumbano, haitoleta sintofahamu na inapunguza midomo na maneno kusambaa. Ila unapojibu akatoa ukajibu, ina maana unazidi kuibua majibizano, mashindano, na ile taarifa itasambaa sehemu nyingi kwenye maisha yenu na kuharibu kabisa. Nataka nikwambie kwamba unapoachwa na mpenzi wako, inawezekana yeye alijiona ni wa thamani, alijiona yeye ana kila kitu, aliona wewe umemfanyia kitu ambacho ni kibaya sana ambacho asingeweza kuvumilia. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo hasira, yawezekana muda mwingine amejitoa mwenyewe au muda mwingine umemfanyia kitu ambacho hakijampendezea katoka. Kwa hiyo kwa hasira ile ile ni haki yake muda mwingine kukutangaza mabaya na kutaka kukuchukia. Unachotakiwa upande wa pili ni kutoyachukua yale maneno kwa uzito, ila anza kuyachukua kama maneno yanayotokana na hasira. Unajua hasira ina uwezo wa kuamuru kufanya mambo, kusema jambo au kutenda jambo ambalo muda mwingine kwa kawaida litaonekana ni jambo ambalo ni la aibu, lakini kwa mtu mwenye hasira ataliona ni kama njia pekee ya kukomesha, njia pekee ya kukomoa, njia pekee ya kulipa kisasi. Sasa ni mbaya sana kupambana na mtu ambaye analipa kisasi cha maneno kwa maneno. Usikubali. Ni sawa amesema, ni sawa amezungumza, lakini ili yale mambo, taarifa zile ziishe, ni bora ukae kimya, kwa sababu hata ukijitetea kwa mwanadamu, uzidi kujitetea kwa yule mtu, kwa watu, bado haitosaidia. Zaidi tu utazidi kuharibu muda wako, utazidi kuharibu sura yako, na utazidi kutangaza mambo ya ndani nje ya watu ambao hawahusiki. Kimya chako kina thamani kubwa ya kutengeneza thamani yako. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.